Jina ni Dorcas Karanja. Mimi ni mfanyikazi wa hizi nurseries ambazo unaona hapa maua. Na tumekuwa na issue kidogo na hii bump. Kuna bump ambayo iliraisiwa hapa na I think wakiweka bump walikuwa na intention nzuri kwa sababu kuna an upcoming hospital hapa and there is also a school hapa hivi. Though ile bump ni kama sijui watu hawakuielewa ama ni aje. Mi nita blame mwenye alikuja kuweka bump before hata hamasishe watu, number one. Number two, before aweke signpost. Juu before kukuwe na bump kunafaa kuwa na kitu inaonyesha there is a bump ahead. So the bump iliraisiwa on a Friday and then kukanyesha, so they left it kama hawajamaliza. Haina kitu ya kuonyesha kuna bump na haijachorwa. Hiyo ndio siku ya kwanza yenye accidents zilikuwa serious. That Saturday na the night of Friday.
Pia vile vile sio kawaida bump kwa pale ama kuwekwa bump mahali popote na ajali zikakuwa tena zinatokeza. Na pia unaweza tueleza, je, kabla kujawekwa bump na baada ya bump hali imekuwa namna gani?
Si tulidhani bump itasaidia accidents kupungua because bumps zilikuwa, I mean, accidents zilikuwa zinafanyikanga pale dog section kwa sababu ya hiyo junction hapo. So tulijua hii hata itatuliza gari na pikipiki kukimbia, but sasa ndio zimekuwa mbaya zaidi, ndio watu wamekufa, ndio watu wameumia tena zaidi. Na kuna wale watoto wa shule za Kreta, Jamhuri, Menengai wanapitanga hapa sana wakienda nyumbani. So pia kumekuwa na hiyo mambo ya hata sisi wenyewe kuogopa watoto vile wanapita kwa barabara. So tulidhani hiyo bump itawasaidia, lakini ni next to zero.
Na wale commuters ambao wako highly affected ni akina nani?
Wenye tuktuk.
Ehe.
Tuktuk na pikipiki.
Ndio.
Hiyo ndio worst. Tuktuk kuna mama iligongesha hapa, I think she died. Tulipompeleka medical. There was another guy tena alikuwa na motorbike. Aligongwa, tulimpeleka hosi, sijui kama ametoka. Tulimpeleka pia yeye hospitali na si moja, wale ambao wameokolewa na watu wao ndio wengi.
Kwa vile umekuwa ukiwitness hizi accident ambazo zimekuwa zikifanyika hapa after hii bump imewekwa, ni gani uliona ni so intense?
Ya motorcycle. Motorcyclists kuna kadhaa wamekufa. Tuktuk kuna yenye ilianguka, aligonga bump, kutoka kwa bump mahali alienda kuanguka pale mnaona pots zingine nyuma huko. Huko ndiye alienda kuanguka. So ni kumaanisha alifly from hapa akakuja mpaka kwa hizo pots.
Na alikuwa na abiria?
Alikuwa peke yake. Ala ambaye alikuwa na abiria aliacha abiria kwa bump. Alimrusha yeye akaenda, alinotice akiwa wasili huko chini amewacha mama hapa. Alikuwa mama. So tukabaki na huyu mama na ni kama aligongwa spine hapa juu ilibidi tumtafutie vile huyo mama atachukuliwa na watu.
Unamaanisha alikuwa amebebwa na pikipiki, wakati ile pikipiki iliweza kuvuruka hiyo bump, yeye alitangulia mtu wa motorbike rider na abiria akabaki nyuma.
Yes, abiria alibaki kwa bump. Rider alienda kunotice hana abiria kama amefika huko chini wasili karibu anafika 58. Ndiye alinotice hayuko na abiria juu. Sasa si ndo tulimpigia nduru, ndiye akajua amewacha mtu wake nyuma.
Ya passenger
Imekuwa mbaya sana. Na tulikuwa tunafikiria hiyo bump vile hata tulikuwa excited sana wakati ilikuwa inaraiziwa.
inawekwa ya.
Lakini makosa yao ni mimi sijui nitasema nini kwa sababu ni kama hakunanga plans mzuri ya hizi barabara. Because before hata muanze kuweka bump mnafaa kuhamasisha watu. Hata kama ni kwa mitandao, because most of the people wako kwa mitandao. So you just muandike mseme there is a bump being raised and then plan yourself. Kwa nini bump iwekwe jioni usiku on a Friday wakati walevi ni wengi kwa barabara?
Pia jambo lako la mwisho ni ipi sasa kwa vile unaona bump inaondolewa?
Hata nafurahia sana, wacha iondolewe. Mbeleni tulikuwa tuna deal na issues kidogo sana, kama nyinyi tokeni kwa barabara, kama ni watoto, kujeni mpitie kwa hii barabara ya miguu. Hakujawahi kuwa na accidents ambazo zimefanyika ikiwa hapo. So mimi hata vile niliona inaanza kuondolewa on Friday, hata nilifurahi. Nikasema wacha hata hii bump itoke hapo, kwa sababu kitu ilikuwa inakuja kuzuia hata ndio imezidisha zaidi.